Mbele yenu na mbele ya TAWA na TANAPA. Wamevunja taratibu, na ndio sababu nilikuwa naulizia, kwani makubaliano walinzi muhimu sana. Nataka niwaambie TANAPA, lakini na nyie TAWA, walinzi wakubwa wa maeneo hayo ni wananchi wenyewe. Viongozi hawa wa vijiji washirikishwe, wajue, baadaye tutakuja kutoa maamuzi tuweze kujua nini kinacholalamikiwa. Ni kweli mnaingia kwenye eneo la wananchi? Manake na wao wananchi wana haki zao. Wafugaji wakaenda kwa katibu mkuu. Katibu mkuu wa CCM alinipigia akaniambia, mbele yangu ninao wananchi 9 wamekuja, nimefuata, walichangisha fedha kutoka kwa wafugaji. Manake eneo hili la msitu, wanaoingia huko ni wafugaji. Hao wamefanya shamba la bibi, wanaambiwa leteni fedha tukawalalamikie mpewe. Na nashukuru kwenye speech yake nimesikia anasema sheria na taratibu zifuatwe, wananchi wasionewe, lakini mradi mkubwa ule wa kitaifa na wenyewe usife. Sasa wale wanaotuendelea kutugombanisha hatutawakubali, tutabanana. Kama kuna sababu ya kwenda kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu wa CCM, kama kuna sababu ya kwenda katika ngazi za juu, fuata utaratibu. Hakuna mtu anayekunyima kwenda kulalamika kwa ajili ya wananchi wetu. Nini kinachoendelea? Mnabaka, mnachoma makazi ya wananchi. Wamenihakikishia hakuna lililotendeka la namna hiyo. Nimemwelekeza mkuu wa wilaya na yeye aunde watu aende waangalie na wapige na picha ya nyumba zilizochomwa na TAWA ili kujustify kwamba kweli tumechomewa.
Kwa hiyo hiyo 2012 inayozungumziwa ni hifadhi iligawanyika mara mbili, eneo kiini na eneo la kinga, na hiyo buffer zone ilikwenda kuishia kwenye mipaka ya serikali za vijiji. Sasa baada ya operation ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuja sasa kazi ya kuainisha mpaka ambayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa ni shirikishi vya kutosha. Ilianza na semina mbalimbali za kitaifa, ikafuata za kimkoa ambazo zilikaa Mikumi na waheshimiwa wote waliruka kwa ndege wakaona, ikaja kwenye ngazi za wilaya, ikatoka ngazi za wilaya, ikaja vijijini mpaka kwenye vitongoji. Na walioendesha zoezi hilo la kuainisha mipaka walikuwa wametoka wengine kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, watu wa vitengo vya ramani, lakini pia ilihusisha watu kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Pia ilihusisha ofisi yako Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwepo mimi. Lakini pia katika hapo pia ilihusisha watu wa kutoka kila wilaya, maafisa ardhi, maafisa maliasili, ambapo utaratibu uliotumika tulikwenda kila kijiji na kila kijiji tulifanya mikutano miwili, na miutasari yake ipo. Tulifanya mikutano ndani ya serikali za vijiji, tukaelewana kwanza azma serikali inataka kufanya nini. Tulipotoka pale tukaenda kwenye mkutano wa hadhara wa kila kijiji. Nafikiri kuna wenye viti naona hapa walikuwepo kwenye vijiji vyao. Tukazungumza hiyo, wananchi wakauliza maswali kwa uhuru baada ya kuelewa. Haikutosha, kwa sababu tulikuwa tunaongozwa na ramani ambazo ni approved zenye mipaka halali ya vijiji kisheria. Ilibidi sasa wataalamu wetu wa ardhi, kitengo cha ramani, watuongoze kwenda kutambua mipaka hiyo kwenye ardhi. Mheshimiwa, kulikuwa ni zoezi kubwa kidogo, ilikuwa na hali sio nzuri kipindi hicho, hali ya hewa ilikuwa mbaya. Katibu tarafa pale nafikiri alikuwepo naye. Kila mkutano wa hadhara walichagua watu 15 waliowaamini kushiriki na sisi zoezi lile kwa niaba ya kijiji. Lakini pia kwa sababu tulikuwa na uchache wa vyombo vya usafiri, Tuliwataka wananchi wote wenye uwezo wa kufika wafike, na tena tulisema hata kama kuna wenye ungo waje, watajua namna ya kutua pale. Tulifanya hiyo kazi kwa uwazi, na baada ya hapo mihtasari ipo iliandikwa. Na shangaa leo hii wakina Yona wanasema hawakuwepo.
Pori hili lina ukubwa wa kilomita za mraba 2193 na kwa ujumla wake hifadhi hii inazungukwa na vijiji 43 ambavyo vipo katika wilaya ya Ulanga, Malinyi na Kilombero. Kama mnavyojua, Pori Tengefu Kilombero lina umuhimu mkubwa sana. Ukiacha kijamii, ukiacha kiikolojia, lakini pia hata kiutalii. Lakini faida kubwa ya pori hili ni kwamba ni eneo la lindi maji ya mto Kilombero, na mto Kilombero ndio inachangia asilimia 62 mpaka 65 ya maji yanayoenda kutumika katika kuzalisha umeme maji katika bwawa la Mwalimu Nyerere lililoko katika hifadhi ya taifa Nyerere. Kwa hiyo kutokana na hilo, serikali imeazimia kwamba hifadhi hii ni lazima ilindwe kwa maslahi mapana ya taifa. Wito wangu kwa wananchi wanaozunguka Pori Tengefu Kilombero ni kwamba ni vizuri wavamizi wote wakaondoka kwenye hifadhi hiyo kwa maslahi mapana ya nchi. Na wito wa mkuu wa mkoa kama tulivyojadiliana ni kwamba wananchi wote ambao wamevamia ni vizuri wakaondoka. Na kwa sasa mkuu wa mkoa ameagiza kwamba twende tukatoe elimu kwa wavamizi wote ambao wamevamia maeneo yale kwa kushirikiana na serikali za halmashauri za wilaya, lakini pia na wenyeviti wa vijiji, watendaji wa kata na watendaji wa vijiji wote.